Papa Kefini, ulikuwa umefikiria jina gani kuhusu mtoto? Juu karibu ako anakuja.
Jana nilikuwa napitia dictionary ya Kefini nikapata jina moja hapo kali sana ya Kisungu.
Jina gani? Acha mtomo mingi na maneno matamu matamu.
Onesimus. Onesimus ndio jina nataka mtoto aitwe.
Na nikuulize kama ni software tutampa jina gani?
Kama ni huyu, kama mtoto huyu atakuwa ni software. Kulamulanga pale Valentine. Valentine, tutamuita Valentine. Lakini kama ni kijana paroparo mnika kama mimi Papa Kefini, tutamuita Onesimus. Hiyo jina ni kali sana. Na hiyo my decision is final.
Alafu unajua nimeanza kujishuku siku hizi nimechapa kama gari yenye si pando. Siku hizi unipeleke kwa watu msee.
Unajua kama ni Mluhya pake kwa Mluhya, wacha kukopi wasungu. Mambo na out ni mambo na ni wasungu ndio wanafaa kwenda out. Unajua mzungu self esteem yake ya program ya mwili, akisikia joto mingi iko kwa nyumba anatoka nje anaenda anakaa kando ya pitch ili aende out. Lakini sisi Mama Kefini tosheka na kupalilia maharagwe, kupalilia viazi vitamu, na kwenda kukaa hapo nje na kusoka kwa kewa badala ya kwenda kwa swimming pool. Mnapoteza pesa mingi, mnapeleka mall hapa matunda ati mnaenda kuogelea. Kuogelea vitu gani? Are you normal?
Mzee unajua nini? Unajua kisileki kuchange kama liquid kwa maklasi ya matitration na boiling tube kwa chemistry lab. Au ma rich niggas ndio watanipeleka kwa mimi nje, wacha nikuseme nikuchapie. Mimi sijachapa bado.
Hawawezi kabisa, hawawezi kabisa Mama Kefini. Don't play with my mind. Hapa.
Eh, mzee. We, shut up. Unajuaje? Unataka nikuonyeshe ma strategies zenye nitafanya mpaka nipelekwe kwa out. Eh? Do you tell me?
Unajua Mama Kefini, let me explain something. Na siko matarau. Unajua hakuna mnika ule mwanza kabisa kuna kare na sijukua mama kuna kitumbo kikubwa kama bouncing castle ya watoto kurukia kwa hoteli ndio na kuchukua na kupeleka kwa. The only person anaweza chukua balloon out ni kutoa kwa duka wanaweka hapo nje wanapika bei balloon na nunuliwa. Lakini wewe is you is normal, eh?
Mose, hii bouncing castle nimekushikilia wewe for 20 years kwa hii marriage. Eh? Isitoshe unaniaibisha sana. Juzi juzi unaambia marafiki zako wenye hawajasoma ati Jason Statham alikutumia koti moja yenye unavaanga kwa email. Ushaiona koti inatumwa kwa email, Papa Kefini? Itolewe kwa kompyuta iprintiwe ufile. Hey.
Ah.
Unajua unaniaibishanga sana Papa Kefini.
Aje kweli Mama Kefini, aje.
Usitembee yako na marafiki wenye wako na utanda yetu hawana kitu kwa kichwa. Rafiki yako juzi mwendo matendechera napeleka ma documents kwa butchery wamtolee photocopy na watoe back to back ile color si black and white. Na ana insist kabisa ati stima ati wamtolee haraka kwa butchery.
Mama Kefini, pole, I was joking, eh? Unajua mabomu zako zinakuja na speed sana kama vile kijana Facho anakimbianga akiitwa date ya kwanza kwa maisha yake na msichana mrembo kutoka kitongoji hicho.
Ni sawa tu mzee. Unajua umenipata kwa mood mzuri sana. Ningekuachilia mabomu kama za kawaida leo mpaka ujipate makidney zako zinaanza kushekisheki zikisema pasa one, tachwa two, 6:30, tego you know, 30 dancing private show. Eh? Hata mimi najua maritim.
Yaani hata wewe kitapia kijamaika na kufollow vile kule Muliro alifollow Yesu.
Ah ah. Inanifuata kama karatasi ya kujipangusia kwa choo vile nafuatanga harufu inapangusiwa na ilalamiki. Eh.
Allah!
Na Kefini amerudi ama bado?
Ah, huyu kanja fama pato hajarudi.
Sawa, wacha mimi niende nikachemsha maji ya ukali niepuke hizi maporoko panda zako.
Lyrics lazima zitatesa. We gonna murder the case. We gonna finish and terminate the stage. Na ndo hivi. Fake friends, mi hufananisha wao na juice cola. Jua katuko na problem ndo naanza kukuhola. Urafiki wamehack huwezi wapata Truecaller, alafu wanajirefresh na your kindness kama Coca-Cola. Man, we gonna murder the case. Let me call this girl now. Yo, mambo msupa.
Poa sana Kevo. Za muda?
Sina za muda, niko na za sahi.
Nini za sahi?
Nothing my girl. Me just wanna say you are pretty. Dem a pre your beauty. Wanaona wivu mazee. Dem a pre.
I like your accent, boy.
Point of correction, girl. I'm not a boy. I'm a man. Man a bad man. And to call me that, you must do something for me.
Kama nini?
It's easy, girl. You gotta come with me to my chamber. Experience the power of a bombshell. The Masigwembe man from Kenya, West.
We Kevo tu na ofisi.
No, nowadays, me no want commitment. Me just want the dish, man. And later on, We do the evacuation from the relationship.
Kevo.
A big man like me, me don't beat around the bush. Me personally, I beat the bush and push the bush away from me.
Wewe ni mtu mjinga.
Hapa mimi nakutafuta kumbe umekaa hapa unapika pika masimu. Hebu kata hiyo simu kuja unisaidie kubeba hii kitu.
Safi mzae, give me 1 minute and I'll be there. You know what, gear? Give me a minute. Me go there, me come back and we finish the conversation about the dish, man.
Okay, see you.
See you later.
Kama wewe ni mshirika wangu nisikuone kanisani tena.